Walizungumza sana wakati sina chochote, walinicheka mbele ya watu wengi, walitabiri nitaanguka njiani, walidhani ndoto zangu hazitafika mbali. Leo nikisimama na matokeo ya juhudi zangu, nawaona wakinitazama kwa mbali. Wale waliokuwa na maneno mengi sasa wametulia, hawasemi tena, macho yao yanaona.
Wametulia, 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 Wametulia,
Baada ya kunicheka, baada ya kunibeza, sasa wanashangaa, wamekosa maneno. Baada ya kuona mafanikio, sasa wanaangalia tu.
wametulia.
Nakumbuka siku nilipoanza safari yangu, nilikuwa na ndoto kubwa lakini uwezo mdogo. Wengi hawakuamini chochote nilichosema, waliona ugumu wa njia lakini hawakuona nguvu ya moyo wangu. Nilijua itakuwa rahisi, lakini sikuruhusu maneno yao yanizuie kusonga mbele. Walikuwa wa kwanza kuhesabu makosa yangu kila nilipoanguka. Walifurahia kuona nimekwama. Walizungumza kana kwamba walijua mwisho wa hadithi yangu, lakini hawakujua kuwa kila kuanguka kulinifundisha namna ya kusimama tena. Nilitembea peke yangu mara nyingi, hakukuwa na makofi wala pongezi. Kulikuwa na ukimya, mashaka na changamoto, lakini nilibaki mwaminifu kwa ndoto zangu. Niliendelea kupambana hata wakati hakuna aliyekuwa anaamini. Kila asubuhi nilijikumbusha sababu ya kuanza. Nilijua kuwa mafanikio hayaji kwa maneno matupu, yanahitaji kazi, uvumilivu na moyo wa kujitolea. Hivyo niliendelea kusonga mbele bila kuangalia nyuma. Walipoona mambo yakiwa magumu, walidhani nimefika mwisho. Walifikiri ningekata tamaa kama walivyotarajia, lakini ndani yangu kulikuwa na moto wa kutimiza ndoto, moto ambao haukuweza kuzimwa na maneno yao. Kulikuwa na usiku wa mawazo mengi, kulikuwa na siku ambazo kila kitu kilionekana kupinga juhudi zangu, lakini niliamua kuimara. Nilijifunza kuvumilia mpaka hali ilipobadilika. Kidogo kidogo matokeo yakaanza kuonekana. Nilianza kuona mwanga wa juhudi zangu. Wale waliokuwa wakizungumza sana wakaanza kupunguza sauti, kwa sababu kweli ulianza kujionyesha. Nilipoanza kupata mafanikio madogo, sikushangilia sana. Nilijua safari bado ilikuwa ndefu. Niliendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Nilitaka matokeo yazungumze badala ya maneno. Siku moja nikagundua kuwa wale waliokuwa wakinibeza walikuwa wananitazama kwa makini. Walianza kuuliza siri ya maendeleo yangu, walianza kutaka kujua nilifanya nini. Hapo nikatambua kuwa mambo yalikuwa yanabadilika. Mafanikio yalipoongezeka, baadhi yao walibadilisha maneno yao. Walianza kusema walijua ningeweza kufanikiwa, lakini mimi nilikumbuka kila walichosema zamani. Nilichagua kutotafuta ugomvi, nikaendelea mbele. Nilijifunza kuwa si kila mtu atakuelewa mwanzoni. Wengine wataamini baada ya kuona matokeo, wengine wataunga mkono baada ya ushindi, lakini muhimu ni kuendelea hata bila makofi yao. Kila hatua niliyopiga ilijengwa juu ya uvumilivu. Hakukuwa na njia mkato, hakukuwa na miujiza ya ghafla. Kulikuwa na kazi ya kila siku na imani isiyoyumba. Leo ninapowaona wakitazama kimya, sihisi hasira. Badala yake ninashukuru kwa kila changamoto walionipa, kwa sababu walinifanya nijue nguvu iliyo ndani yangu. Wengine walinitenga kwa sababu ya ndoto zangu, wengine walicheka mipango yangu, lakini leo wanashuhudia kile walichodhani hakiwezekani. Hiyo ndiyo nguvu ya kutokata tamaa. Safari imenifundisha kuwa muda hutoa majibu bora kuliko mabishano. Sikuhitaji kujitetea kwa kila neno walilosema, nilihitaji tu kuendelea kufanya kazi na matokeo yakafanya yaliyobaki.
Kuna furaha ya pekee unapofanikiwa baada ya kubezwa, sio kwa sababu ya kulipiza kisasi, bali kwa sababu najua umeheshimu ndoto zako, umejithibitishia kuwa uliweza. Hey, leo vijana wakiniuliza siri ya mafanikio, ninawaambia wasikate tamaa. Maneno ya watu yatakuja na kupita, lakini ndoto zako zinahitaji mtu mmoja tu kuziamini, na mtu huyo ni wewe mwenyewe. Wametulia kwa sababu kweli umeonekana. Wametulia, wametulia kwa sababu juhudi zimezaa matunda. Wametulia kwa sababu walichodharau sasa kinaangaza. Wametulia kwa sababu hawana tena cha kusema.